Vitu vyote watu ndipo wamekimbilia sasa.
And so all things, those are the people who have run to.
So familia zikatengeneza madhabahu yasiyokuwa ya kawaida,
And the family, they made themselves the altars
wakaanza kuabudu vile visivyompa Mungu utukufu.
and started to worship all those things that do not glorify Lord.
Kibali chetu cha mafanikio kikaibwa.
And the acceptance was stolen.
Haleluya.
Hallelujah.
So tunakuja kukipata tena kupitia Yesu Kristo.
So we are coming to get it again through Jesus Christ.
So kama familia yako ina magumu kiasi gani,
So even if your family is having so much difficult,
usianze kuangalia ugumu uliopo kwenye familia yako.
stop looking at the difficult that you're having.
Angalia uzuri unaokuja mbele yako,
Looking for the greatness that comes ahead of you.
kwa sababu umemjua mwenye uwezo.
Because you have known who has capacity.
So unaelewa kwamba nikimpata huyu Yesu,
So you know if you get this Jesus,
kila kitu cha maisha yetu kitabadilika.
everything of our life will change.
Tutapata mwelekeo mpya
We'll get the good direction
na maisha yetu yatakuwa mengine kabisa.
and our life will be something else.
Haleluya.
Hallelujah.
So una wajibu wa kukomboa familia yako
So you have a responsibility to lift your family
kama bado yupo kwenye kifungo
if it's still in captivity of poverty.
cha umaskini, kwa kuelewa neno la Yesu linasemaje.
By understanding the word. By understanding the word of Lord, what it says.
Haleluya.
Hallelujah.
Usipoelewa haki yako mbele za Mungu,
If you not understand your right in front of Jesus Christ,
kwa kujua neno lake linasema nini,
by knowing what his word is saying,
ni vigumu kupenya kwenye maisha,
it's difficult to get a breakthrough.
kwa sababu wewe kila wakati badala ya kumkimbilia
Because all the time, instead of running to him,
utakuwa unalalamika.
you'll be complaining.
Sasa angalia wewe, jiulize wewe leo unalalamikia nini?
Now ask yourself, what are you complaining today?
Na huyo unayemlalamikia amekufanyia nini?
And the one who you're complaining to, what has he done to you?
Amekunyima pesa zake ye mwenyewe, sio zako.
He has not given you his money because they are not yours.
Haleluya.
Hallelujah.
Unayomlalamikia hajakusaidia.
Whom you're complaining to has not helped you.
Ukija kumuuliza nani alimsaidia?
If you ask him who has helped him,
Haleluya.
hallelujah.
Hey, kaka saidii. Hey, mdogo wangu asaidii.
My young brother does not help me.
Sasa yeye sasa hivi angesema na mimi naomba mdogo wangu au kaka yangu unisaidie,
Now, and if he himself he asks, help me as well,
utampa msaada gani?
what would you help him?
Haleluya.
Hallelujah.
So acha kulaumu watu kwamba hawajakupa pesa,
So stop complaining people have not given you money.
kwa sababu ni zao,
Because are theirs.
unahitaji zako.
You need to find yours.
Haleluya.
Hallelujah.
Unahitaji zilizo zako, sasa na ulinge nazo,
You need to find your own money so that you can be proud of.
na kama zipo ndani ya Kristo Yesu
And if they are within Jesus Christ,
utalinga nazo sawa sawa, kwa sababu zinaongezeka.
you will have reciprocal because they keep multiplying.
Zinafanyaje?
They keep multiplying.
Zinaongezeka kwa sababu anayezitoa kwake hajawahi kuishiwa.
Because the one who is giving out has never been lack of.
Tangu azaliwe umesikia Yesu anabariki.
Since you are born, you have had Jesus' blessing.
Hujawahi kusikia kwamba kubariki watu kuliisha.
You have never heard that blessing was ended.
Kila siku anabariki na anatengeneza mfumo mpya.
Every day is blessing and is creating new things in your life.
So kabla hujaingia kwenye malalamiko ya aina yote,
So before getting into any complaints, go before him.
mwendee Yesu. Mwambie neema yako inanitosha Yesu.
Your grace is sufficient to me.
Umenitoa kwenye maskini wewe.
You have evicted me from poverty.
Ulivaa maskini wangu ukaondoka nao.
You warm my poverty and get out of it.
Kwa maana ndani yako, nikuwa ndani yako,
Because inside you, when I'm within you,
mimi ni tajiri tayari.
I am rich already.
So nakuomba Yesu, utajiri ulioniandalia mimi,
So I beseech you, Jesus, the greatness that you have prepared for me,
nifungulie milango niuone.
open for me so that I can see.
Haleluya. So kwa sababu naomba Yesu akufungulie milango uone,
Hallelujah. So because you are asking God to open the doors for you,
Na unaenda kulingana navyotaka,
And you are going accordingly to what he has.
unaenda kufanikiwa kiwepesi,
You are going to prosper in easy way.
kwa sababu milango itafunguliwa, kila kitu kilikuwa kimekamatika kitakuwa wazi.
Because the door shall open, and everything that he has been in captivity, it will be open and released.
Kutoka hapo ulipo, napokuambia hapo ulipokaa,
Then thereafter, from where you are, where you have seated, with your richness,
hapo ulipokaa na utajiri wako, hata kiatu kizima kijae.
even the whole shoe does not fit.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu wengine wanadhani kwamba utajiri wako mpaka uende Ulaya ndio wewe nini? Wewe tajiri, si ndio mnachofikiria?
So other people, they think until you become rich, you go to outside the country
Ndipo utatajirika sana.
so that you can become rich.
Nataka kuambia hapo ulipo ulipokaa
I want to tell you where you are,
na utajiri wako ulipo,
where your richness is.
hata hatua mmoja ya kiatu haifiki.
Even one step of a shoe does not reach for.